Are you married?
What?
Are you married?
You mean married?
Yeah.
Yes, I am.
Nimekuja kusoma English course. Asanteni sana Watanzania, asante sana Hamisa Mobetto. E bana, Watanzania mmenisema sana, mmenisema sana, tusome tusome bana, nimekuja kusoma. Asanteni sana Watanzania, pia namleta shukrani sana kwa dada yangu Hamisa Mobetto. Nipo darasani, nimekuja kusoma English course.
We are discussing verbs and tenses. We are discussing verbs and so today we're going to look at the present continuous tense. We are looking at the, I said present continuous tense. So who understands what this means? What do you think present continuous tense means?
E bwana, Mtanzania popote ulipo, tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwako wewe ambaye ulimwombea na kwa yule ambaye amemsapoti. Ni habari njema kwamba Hamisa Mobetto amesikiliza kilio cha kijana wetu ambaye anasema aliishia kidato cha sita lakini hakufanikiwa kuendelea, na kutumia maiki hii, kutumia kamera hizi, basi ndio zimeweza kufanya akaonekana mpaka Hamisa Mobetto ameweza kumsikiliza kilio chake, na hivi sasa yupo darasani kama unavyomtazama, anaendelea na masomo. Zaidi na zaidi, una kipi cha kusema?
Mimi sina la kusema jipya, ni shukrani tu. Mimi nawashukuru. Nashukuru sana Watanzania, pia naomba wasichoke kunisapoti, wazidi kunisapoti kijana wao, zidi kufika mbali, nitimize malengo yangu. Nawapenda sana Watanzania.
Kwa ahadi ya Hamisa Mobetto amesema anakusomesha kwa kiasi gani?
Kiukweli dada yangu kaniahidi mambo mengi sana, kaniahidi mambo mengi. Pia kaniahidi atasimamia masomo yangu ya uandishi wa habari mpaka namaliza. Namshukuru sana dada yangu, Mungu azidi kumzidishia alipotoa, Mungu azidi kumtangulia. Nampenda sana dada yangu.
Na kwa Watanzania, Wizara ya Elimu, na lipi la kusema?
Mimi nawapa tu hongera Wizara ya Elimu, anajitahidi sana. Watu sasa hivi wanapata elimu, elimu kila kona zipo. Nawashukuru sana, wanajitahidi sana.
Unaahidi nini?
Mimi naahidi makubwa, wajiandae sana. Tena nimekuja kujifunza Kiingereza, wajiandae sana.
Sawa sawa, basi hilo ndilo neno lake. Basi hilo ndo neno lake, tumsikilize na mwalimu pia ambaye anamsimamia katika masomo yake ya kielimu. Pengine kuna chochote atakachokisema kwa kumpokea mwanafunzi mpya katika ufadhili wa Hamisa Mobetto.
So today we are discussing verbs and tenses. We are discussing verbs and so today we're going to look at the present continuous tense. We are looking at the, I said present continuous tense. So who understands what this means? What do you think present continuous tense means? Anyone? Anyone with a rough idea what it means when we say present continuous tense? What do you think it means? Anyone? Yes, ma'am. The formula for this is we have subject plus am, is, are, and our verb, it comes with ing. Okay, so I am plus verb with ing. Okay, so here we say she, he. Receiving a new student at British School is a joy because it opens doors for us Tanzanians. So when we receive a new student, we know that we are going towards our goal. We are achieving the goal that we have to give every Tanzanian the ability to speak English and to be able to be presented at any level in any organization or at any platform in the world.